Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro amewataka walimu na wadau wa Kiswahili kuona fursa za kufundisha lugha ya Kiswahili nje ya nchi kwa kuwa tayari serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri ya nafasi hizo nje ya nchi. Wito huo Dr. Ndumbaro ameutoa wakati akifunga mafunzo ya matumizi sanifu na fasaha ya lugha ya Kiswahili kwa walimu na wadau wa Kiswahili katika Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma.
Jukumu letu ni kukipeleka kwenye ngazi ya kimataifa zaidi. Kimefika, lakini kimataifa zaidi. Katika kufanya hivyo, lazima sisi humu ndani tujinoe, tujipige msasa, tuongee Kiswahili sanifu. Na ndio lengo la semina hii. Kwa ndugu zangu wenezi, mnapotekeleza majukumu yenu, mnapaswa kutumia Kiswahili sanifu ili ujumbe ule ufike kama ulivyokusudiwa. Ndio maana ya mafunzo haya. Hivyo niwaombe washiriki wote tujione tuna bahati sana kuwa kati ya wateule wachache ambao watashiriki au wanashiriki semina hii. Ni upendeleo wa hali ya juu ambao mmeupata kupitia mimi mbunge wenu ambaye pia ni waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Wapo watu ambao wamekuwa wakisema, huyu sasa ni waziri, sisi waziri wake wanatusaidia nini? Hii ndio faida moja ya waziri, ndio faida moja ya mbunge ambaye wanaaminika. Tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana kuijenga nchi yetu Tanzania, kukijenga chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu Mwalimu Nyerere aliwahi kusema bila CCM imara nchi yetu itayumba. Na CCM imara inaanza na waenezi. Waenezi bora ni wale ambao wanajua kutumia lugha vizuri. Na ili uweze kutumia lugha vizuri ni lazima upate msasa. Kwa hiyo washiriki wote mjue mna kazi kubwa ya kukikuza Kiswahili. Kuna usemi usemao, kama vile jua lichomozavyo upande wa mashariki na kuangaza nuru yake hadi upande wa magharibi, ndivyo hali ya Kiswahili ilivyo hivi sasa duniani. Inawezekana sisi wenyewe hatujui thamani ya Kiswahili, lakini thamani ya Kiswahili ni kubwa sana. Baada ya mafunzo haya, ni kuombe Bi Consolata Mushi, kwa walimu wa Kiswahili wa hapa Songea Manispaa, pata CV zao. Tunapopata zile fursa za kimataifa.